فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, sababu zipi zinaweza fanya mwanamke aombe talaka? Aljawab, yaqulu alulamau alaslu fi zawaji ay fi zawjiyati addaimumatu walistimraru au alistimrariyatu. Wanasema maulama ya kwamba asili katika ndoa ni kuendelea, ni kudumu na kuendelea. Hiyo ndo asili ya ndoa. Ama kutokezea suala la kuachika au kukatika ile ndoa, hizi ni katika tawariu, ni katika matukio tu, lakini si asili kwamba watu waachane. Asili ni kwamba watu wabakie katika ndoa mpaka iwepo sababu ya kupelekea kufanya hivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hatua maalum za sulhu kabla ya kufikia hatua ya kuachana. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima, wa qabla dhalika dhakara aidan wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima yusliha bainahuma sulha. Wa qabla dhalika dhakara aidan faqala subhanahu wa ta'ala wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza suala zima la kuweka waamuzi baina ya pande mbili. Hiyo ni hatua ya tatu. Lakini kabla ya hatua hiyo, pakitokezea mzozano, kutofahamiana baina ya mume na mke, kabla ya kuleta waamuzi wawili, basi mume mwenyewe na mke mwenyewe wafanye sulhu baina yao. Akasema Allah subhanahu kuambia wanaume, yani waume, ya kwamba na wale ambao wanahofia uovu, kwa maana utovu wa adabu au makosa kwa wake zao, basi hatua ya mwanzo fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, nasaha, maelekezo, maonyo. Wahajuruhunna fil madaji'i, na muwahame katika sehemu zao za kulala. Wadhribuhunna, na ikibidi kumpiga basi apigwe pigo ambalo halitomuumiza, yani maumivu ya mwili, isipokuwa apate maumivu ya roho, pigo la kinafsi hilo. Lakini ikiwa watakutiini hao wake zenu, basi msiwatafutie njia ya kuwatia makosani na kuwaadhibu bila sababu yoyote. Lakini vile vile ameambiwa mke ya kwamba na ikiwa mke atahofia uovu au ubaya kwa mumewe, basi hapana budi wafanye sulhu baina yao, na sulhu ni kheri. Kwa jumla, ziko hali zinazopelekea mke kudai talaka. Mmoja wao mathalan, idha kana ar-rajulu mu'siran i'saran shadidan, ikiwa mume ni mtu ambaye duni kupita kiasi, hawezi kutekeleza haki za mkewe wala kuyakimu maisha yake, yani maisha ya mkewe, inajuzu katika hatua ya mwisho kuvunja ndoa. Lakini hatua ya mwanzo ni kusubiri, kurekebisha, kutafuta njia mpaka iwe hakuna njia nyingine isipokuwa kwamba aondoke, ndipo atalazimu kuondoka. Vile vile adamu alkafaati bainahuma liayi sababin kan, kutokuwepo usawa, ulingano baina yao katika hali yoyote, inawezekana ikafikia hatua kwamba suluhu yake iwe ni kuvunja ndoa. Mfano, mke ameposwa na mume, dhahiri yake ni mume mtu mtiifu, mfanya ibada, mwenye tabia njema, mwenye maadili mema. Kisha ikabainika yule mume ni mtu mchafu, muovu, anafanya maasi makubwa, anafanya kila aina ya ufisadi katika ardhi hii, basi huyo na uovu wake, au pengine anaacha ibada za swala na mfano wa hayo katika ibada ambazo ni nguzo za dini na fardhi, basi hapo mke pia ana haki ya kuvunja ndoa ikiwa hakutengenea kwa njia ya nasaha za kawaida. Na ziko hali mbalimbali ambazo zinapelekea kuvunjika ndoa, lakini kubwa ni kwamba hukumu hizi za kuvunja ndoa si kwamba mtu ajue fatwa kwamba ikiwa hivi ndoa inavunjika ndio aifanyie kazi, kwamba hivyo ndio hukumu. Hapana, hiyo ni hatua ya mwisho baada ya kuwa zimepitika hatua za mwanzo ambazo zina asili ya kutengeneza ile ndoa ikawa haikutengenea, Na ndio maana tunasema kwamba masala ya kilazimu basi ni bora kurudi kwa kadhi. Kadhi atatoa maamuzi kwamba ndoa hiyo ivunjwe au isivunjwe. Wallahu ta'ala a'lam.